Mheshimiwa Hamida Mohamed Abdallah, mbunge wa Lindi Mjini, sasa aulize swali lake.
Na swali linaulizwa na Mheshimiwa Hamida Mohamed Abdallah, mbunge wa Lindi Mjini, na anamuuliza Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, je, ni lini serikali itajenga Chuo Kikuu cha Uvuvi na Usafirishaji Baharini katika eneo la Kikwetu ambapo tayari hekari 150 zimetengwa? Na swali linajibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hamida Mohamed Abdallah, mbunge wa Lindi Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Mifugo na Uvuvi haina mpango wa kujenga Chuo Kikuu cha Uvuvi katika eneo la Kikwetu Lindi Mjini. Hata hivyo, serikali kupitia Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kwa maana ya NIT imepewa eneo lenye ukubwa wa ekari 125 lililopo Kikwetu Lindi. Eneo hilo ambalo tayari NIT imekamilisha taratibu za kumiliki litatumika kwa ajili ya ujenzi wa kampasi ya Lindi ya Chuo cha Taifa cha Usafirishaji ambacho kitatoa kozi katika ngazi ya astashahada, stashahada na shahada katika fani mbalimbali za usafirishaji na uchukuzi ikiwemo utengenezaji wa meli, uendeshaji wa vyombo vya majini na huduma za bandari. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 22/23 kazi zitakazofanyika katika eneo hilo ni kuandaa mpango kabambe wa matumizi bora ya ardhi ndani katika eneo hilo. Mheshimiwa Spika, sambamba na maelezo hayo, napenda kulijulisha bunge lako tukufu kwamba serikali kupitia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam inatarajia kujenga kitivo cha kilimo katika halmashauri ya Lindi Mjini ambapo tayari wameomba kupatiwa hekta 500. Mipango ya maandalizi ya ujenzi wa chuo hicho inaendelea kwa ushirikiano kati ya mkoa wa Lindi, halmashauri ya Lindi Mjini na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Mheshimiwa Hamida Mohamed Abdallah, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa majibu ya serikali ambayo yameonyesha matumaini sasa ya kuanza mchakato wa ujenzi wa chuo cha usafiri na usafirishaji pale Kikwetu. Mheshimiwa Spika, Halmashauri ya Manispaa ya Lindi tumetoa hekari 125 bure kwa ndugu zetu hawa NIT, lakini hekari 150 kwa ndugu zetu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha kilimo pale Lindi mjini. Sasa ni miaka mitatu. Ningependa Mheshimiwa Naibu Spika kuuliza maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Ni lini sasa serikali itawawezesha ndugu zetu wa NIT kuwapatia fedha kwa ajili ya kuharakisha ujenzi wa chuo hiki cha usafiri na usafirishaji? Lakini swali la pili, tunategemea kwamba chuo cha kilimo kampasi ya Lindi, tungependa sasa Mheshimiwa Spika kuongeza kitivo cha uvuvi na masuala ya kilimo cha mwani, kutoa fursa ya ajira kwa vijana na wananchi wa maeneo haya ya Lindi na Mtwara.
Haya, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, majibu.
Asante.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Hamida Abdallah, mbunge wa Lindi Mjini. Na mbunge huyu ni katika wabunge wafuatiliaji sana wa masuala ya wavuvi. Mheshimiwa Spika, la kwanza ni hili la lini watapewa pesa NIT. Nafikiri Mheshimiwa Spika ni wakati mzuri ameuliza swali hili kwa sababu ni kipindi ambapo serikali tupo katika kuwasilisha bajeti hapa bungeni, na kwa hivyo chuo cha NIT ni chuo cha serikali na kipo katika hodhi ya wizara zetu, na hili litajibiwa wakati wizara husika itakapokuwa inawasilisha bajeti yake hapa. Lakini la pili ni juu ya jambo la kitivo cha kilimo kuhusianisha na kozi za mifugo na uvuvi. Wazo na fikra aliyoitoa Mheshimiwa Hamida ni nzuri, na mimi naomba niichukue kwa niaba ya serikali Na kwa hivyo basi tutaipeleka kwa wenzetu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama ilivyo desturi, waweze kuunganisha fani hizi nazo ziweze kutolewa pale pindi chuo kitakapokuwa tayari.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.